Toka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Mwanamke mmoja anaitwa Hana. Let us have a look. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10 na 11. Mfano mwingine wa nadhiri kutoka kwenye maandiko matakatifu ambao ni the most popular hii.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Ana uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana, akalia sana huyu mama,
Akaweka nadhiri akasema,
akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi,
Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyu mtoto siku zote za maisha yake.
ndiyo ndiyo ndiyo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu mama alikuwa mathematical, alipopiga pale akaona Israeli kama kuna gap kidogo, na unapoweka nadhiri ni vizuri ukaangalia hivi kwa sasa Mungu anataka nini? Sijui tunaelewana? Yaani unaweza ukawa upo hapa kanisani, halafu unapotaka kuweka nadhiri unaanza kuangalia kwamba ni jambo gani ambalo naweza nikaingia makubaliano na Mungu, halafu kwa wakati huo is more likely kwamba ndiyo kitu ambacho Mungu anakihitaji. Alikuwa anaona mtumishi wa Bwana huyu mama Hana aliona kwamba Eli ameenda kuwa mzee sasa na Israeli haina tena mtu mwingine ambaye ni kuhani wa kweli. Akabidi aingie dili, akasema Mungu, naangalia na mimi kuna kaengo nina kazoom. Na wakati mwingine sio mpaka uwe na discernment as such, kwa sababu mfano kazi kubwa tuliyopewa sisi ni kuieneza Injili. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa mimi ninaposema kwamba nikipata ubunge nitafanya 1 2 3, jambo ambalo linagusa ufalme wa Mungu, Mungu anasema nimeona ajenda yangu kwenye ajenda yako mwanangu, that is why I quicken, ninaharakisha ili jambo litokee ili na mimi ajenda yangu iendelee kuchukua nafasi katika ukawaida wake. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo Hana alifanya hivyo. Ukienda mbele kidogo mstari wa 19 tusomee mama. Baada ya kuwa amefanya hivyo nini kikatokea? Let us have a look at that book. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19, maandiko matakatifu yanasema nini?
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana.
Ndiyo. Kasali mbele za Bwana.
Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Ndiyo.
Elkana akamjua mkewe Hana,
Elikana akamjua mkewe Hana.
naye Bwana akamkumbuka.
Ndiyo.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto.
Mwanamume.
Ndiyo. Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto.
Mwanamume.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lazima kuna kainterval kanapita. Kwa mantikio kuna muda fulani ulikuwa umepita, ikaanza kumfanya huyu mama afikirie kwamba ni jambo gani ambalo ninaweza nikalifanya sasa ili kwamba mbingu nazo ziweze kuhakikisha kwamba zinashughulika na jambo lake. Na ndio maana huyu mama utaona Mungu 19 tu pale, 10 na 11 amemuomba, mstari wa 19 unaona kuna kitu kinatokea. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu tayari huyu mama alikuwa ameingia kwenye alignment na mpango wa mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo watu wa Mungu. Kwa hiyo unamuona Hana, na ukisoma mbele zaidi utaona kwamba katoto kalipotimiza ule muda Hana akakapeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Na maandiko matakatifu yanatueleza kwamba sio tu kukapeleka, Mungu akasema mwanangu, kwa sababu umefanya hivyo na kuongeza na tutoto twingine kama tutano hivi. Yaani isiwe shida, kwa sababu kutoa watoto sio mchakato mzito. It is nishaweka utaratibu, sio tunaelewana? Yaani Mungu kuna mambo fulani ameweka kwenye kanuni. Unapotembea kwenye zile kanuni, automatically you meet results. Haleluya, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo huyu Hana ukiona kule mbele alipewa zaidi ya hapo watoto kadha wa kadha, ambapo pia kimsingi maandiko matakatifu yaliwataja, lakini ilikuwa ni matokeo ya nadhiri ambayo mama huyu aliiweka baada ya kuona ameomba sana na asione kitu. Asione kitu. Ni vizuri kuandika hili jambo kidogo kwa wale mnaoandika. Hivyo ni vizuri sana kujipa muda wa utulivu na kutafakari kwa kina kabla ya kuweka nadhiri yoyote mbele za Bwana. Ni vizuri sasa ukatafakari vizuri kwa kina kabla ya kuweka nadhiri. Usiweke tu, jaribu kutafakari, hichi nachokifanya kinawezekana, hichi nachokifanya kinaweza nikakifanya, kwa sababu usipofanya hivyo ni hatari, watumishi wa Bwana. Tusome maandiko matakatifu.
Na kwa nini tunasema ni vizuri kutafakari? Kuna wale watu ambao wako unakuta kuna harambee labda inafanyika kanisani. Tuelewana watumishi wa Bwana. Bajeti ni kama milioni labda 100 ya hilo jambo. Sasa inawezekana mko kwenye wanakuwa tunaanzia upande huu. Unashangaa mtu wa kwanza pale anasema jamani, mimi kulingana na Bwana alivyonijalia tatoa milioni 30. Tunaelewana watumishi wa Bwana. Alafu una consider uwezo wako, unasema kwa wakati huo hata ukisema laki bado itakupa mawazo kwa nafasi ulionao kwa wakati huo. Unasema jamani, kutoka milioni 30 mpaka nitaje laki, unasema mimi kwa neema ya Bwana milioni 10. Alafu ukitoka hapo tunajua kabisa, yani wewe mwenyewe ukiangalia milioni 10 sio tu kwamba ni muujiza, itahusisha harakati nyingi sana. Yaani kuna namna pale mpaka ukafika kwenye milioni 10 ni mkakati mzito. Sasa ni vizuri sana utakapokuwa umeenda mazingira yoyote yale, shida yako isikuchochee kuweka nadhiri ambayo huwezi kuiondoa, lakini mazingira yaliyokuzunguka yasikuchochee kuweka nadhiri ambayo huwezi kuiondoa. Lakini pia furaha yako, unajua kitu kingine unaweza ukafurahia sana ukaanza kuahidi vitu ambavyo haviwezekani. Ukija kutulia tunasema Mungu wangu, hili jambo ni akili zangu kweli au kuna mtu alikuja kichwani kwangu akaanza kunisemea? Kwa you must be very cautious. Lazima uwe ni mtu ambaye una tahadhari sana kwenye habari ya kuweka. Ni kitu kizuri, lakini uwe makini. Tusome Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 mpaka 23. Tuone maandiko matakatifu yanasema nini kwa habari ya wewe kuhakikisha nadhiri unayomwekea Bwana unaiondoa without delay. Let us have a look. Karibu mtumishi wa Bwana Madam Agnes. Kumbukumbu la Torati sura ya 23 mstari wa 21 mpaka 23.
Amen. Neno la Mungu linasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako,
Ndiyo. Sawa. Hata acha kuitaka kwako,
nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
nayo hivi itakuwa dhambi kwako.
Lakini ukijizuia usiweke nadhiri,
Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako.
haitakuwa dhambi kwako. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya, kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako.
Ndiyo, yashike kuyafanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako.
Amina, watumishi wa Bwana, haleluya. Ni sadaka ya hiari uliyoiahidi kwa kinywa chako. Kwa hiyo Mungu strictness ya hili jambo, kwa sababu ni wewe unaamua. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana, ni wewe unaamua. Na ndio maana kwa wana wa Israeli ilifikia mahala ikabidi mtumishi wa Bwana Musa kupitia kuongozwa na Bwana waweke kabisa utaratibu kwa habari ya hizi nadhiri. Tunaelewana watumishi wa Bwana, na tutasoma kidogo utaratibu uone, na hapa na kusomea mimi mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Hesabu 30 tuanzie mstari wa pili. Hesabu 30 tuanzie mstari wa pili. Kuna mara tutakomea. Anasema mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake. Huyu ni mtumishi wa Bwana Musa anasema atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake, sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Tena mtu mke atakapomwekea Bwana nadhiri na kufunga nafsi yake kwa kifungo, naye aketi katika nyumba ya babaye katika ujana wake, babaye akasikia nadhiri yake na kile kifungo chake alichofungia nafsi yake, na babaye akamnyamazia, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichojifungia nafsi yake kitathibitika. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hapo alianza kuweka utaratibu. Musa anaelezea kwamba jamani, Bwana, kuna watu mtaweka nadhiri, lakini utaratibu ni huu hapa. Mstari wa 5 anasema, lakini kama huyo babaye akimkataza siku hiyo hiyo aliyoisikia, nadhiri zake ziwazo zote, wala vifungo vyake alivyojifungia nafsi yake havitathibitika.
Na Bwana atamsamehe kwa kuwa babaye alimkataza. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Kumbe ukisoma mstari wa 6, tena kama amekwisha kuolewa na mme wakati huo wa nadhiri zake, au neno hilo alilolitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na mmewe akasikia. Mstari wa 7 huo, naye akanyamaza siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika, na vile vifungo ambavyo ameifunga nafsi yake vitathibitika. Lakini mstari wa 8, kama mmewe akimkataza siku hiyo aliyosikia, ndipo ataitangua nadhiri yake iliyo juu yake, na neno alilotamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alilojifungia, na Bwana atamsamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo hapa iliwekwa kwa dimension za kifamilia. Utasoma mpaka mstari wa 10. Iliwekwa kwa dimension za kifamilia kwamba kama mimi nimeketi hapa na mke wangu, alafu tunafanya jambo, akasema mimi jamani, spika za bezi 3. Alafu na mimi nikiangalia muda upepo nyumbani kwa projekti zangu na za kwake, tukijumlisha habari ya spika 3 ni kipengele. Naweza nikamwambia mama, hebu jaribu kuangalia hili jambo hili unalotaka kwenda nalo hili jambo mama haliwezi kuwa na afya, kwa sababu huko mbele ya safari litakushinda. Tunaelewana? Nikifanya hivyo sio dhambi, lakini currently kwa sisi inampa pia nafasi kuhani wako. Ni mimi tu nikakurupuka, baba, mwaka huu lazima nilete costa ya kanisa. Mtumishi ataangalia anasema, huyu jamaa mbona hata gari tu ya kawaida Corolla hajaweza ya yeye mwenyewe. Ili swala la Mungu kumletea costa, is it possible? Kwa hiyo mtumishi wa Bwana anaweza akaniita baadaye akasema, mtumishi ulikuwa serious? Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Sasa baba serious kabisa, anasema tuliza kichwa. Usiongee kwa hisia. Unamaanisha kwamba unajua costa ni shilingi ngapi kwanza? Nasema navyojua ni kama milioni 1, milioni 100 hivi. 100. Mpaka saa hizi kwa miradi yako yote tukijumlisha, mtumishi ama nitakuwa nileta kwenye sensi sasa kwamba tukijumlisha miradi yako mtumishi wa Bwana unafikiri shilingi ngapi? Kuna ule mradi ule ambao uko Mwangali milioni 1.5, mradi ulioko mahali fulani 700,000, ukijumlisha hapo mtumishi wa Bwana milioni 5, mpaka tafuta milioni 100, utashindana na Mungu. Shindana na Mungu. Sisi tunaelewana watumishi wa Bwana. So there is that room to the men of God. Watumishi wa Bwana wana hiyo room, wanaweza wakakuangalia wakasema, hili ni tatizo, hii ni mihemko hii. Yes, nadhiri inaweza ikawekwa individually au collectively. Individually au collectively, kwa mtu mmoja mmoja au kwa pamoja. Sijui tunaelewana? Mnaweza mkakubaliana hapa watu wachache. Tuchukulie labda mimi na madam hapa tuna interest ya siasa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukasema ikiwa Bwana utatufanikisha katika huu mchakato uchaguzi tunaoendea hivi karibuni, sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Wajumbe wakatutazama kwa namna tofauti, sio ya maumivu. Ndipo itakuwa ya kwamba mishahara yetu ya miezi ya kwanza ile kwenye ubunge huko au namna gani tutaleta kanisani. Tunakubaliana sisi pamoja hivi tukiwa wawili. Hiyo nadhiri inaitwa collective vow, yani ni nadhiri ya pamoja mnakuwa mnaweka na mtu. Lakini pia itakapokuja swala la kuiondoa, inatakiwa una na nadhiri usiingie na mtu ambaye humuelewi elewi. Sijui tunaelewana eh? Yaani mtu ambaye ukimwazima tu 5,000 anaanza hata kukaa mbali na wewe, alafu unaweka naye nadhiri. Tatizo hilo ni janga. Kwa hiyo unapotaka kuweka hii collective vow, hii nadhiri ya pamoja na mtu mwingine, lazima uweke, uangalie unaweka na nani. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Usiweke tu na kila mtu. Tusome Hesabu 21 tuone maandiko matakatifu yanasema nini, mstari wa 2 mpaka wa 3. Hii inaitwa nadhiri ya pamoja.
Basi Israeli akaweka nadhiri kwa Bwana akasema, kama wewe utawatia watu hawa mikononi mwangu kweli, ndipo mimi nitaharibu miji yao kabisa.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana akasikia sauti ya Israeli, akawatia Wakanaani mikononi mwao.
Akawatia Wakanaani mikononi.
Mwao.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ehe, malizia.
Nao wakawaharibu wao na miji yao kabisa, na jina la mahali hapo likaitwa Horma.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Utaona hawa haikuwa kufanya labda kutoa sadaka yote, lakini walisema ni sawa na mtu akasema, Mungu wangu, ikiwa utanisikia kweli kweli, ndipo mimi nitahakikisha kwamba ninafanya usafi kwenye vyoo mwaka mzima. Inawezekana pia kuwa sehemu ya nadhiri. Sasa hawa walisema sisi ukituwezesha kushinda ndipo tutaenda kuteketeza kabisa na kuharibu ule mji. Lakini walikuwa pamoja hapa, na kweli walipofanikishwa na Bwana walikifanya kile kitu ambacho Mungu alikuwa wamemwahidi. Tusome Waamuzi 11:30 tuone maandiko matakatifu yanasema nini. Bwana mmoja akiwa katika shauku ya kupata ushindi alitoa neno zito ambalo baadaye lilileta utata mkubwa. Tusome Waamuzi 11:30 tuone maandiko matakatifu yanasema nini. And hopefully it will be, tutakuwa tunafikia mwisho wa jambo letu hili.
Waamuzi 11:30.
Ndiyo mama.
Naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema, kwamba wewe utawaita wana wa Amoni, utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika mlango wa nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisogeza kiwe sadaka ya kuteketezwa.
Ndiyo. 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 Endelea mama.
Basi Yefta akavuka kuendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake.
Ndiyo. Sawa.
Akawapiga kutoka Aroeri hata kufikiria Minithi, miji 20, na mpaka Abel-Kalimimu akawapiga kwa machinjo makuu mno.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli.
Ndiyo.
Kisha Yefta akafika Mispa nyumbani mwake, na tazama, binti yake akamtokea kumlaki na matari na mchezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuna na mwingine, hakuwa na mwingine mwana, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Ikawa alipomuona akayararua mavazi yake, akasema, ole wangu mwanangu, umeitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu, nami siwezi kurejea nyuma.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Binti yake akamwambia.
Komea hapo mtumishi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu jamaa alisema, Bwana ukinipa ushindi, chochote kitakachonipokea cha kwanza ni sadaka ya kuteketezwa. Na Mungu akasema, mwanangu, mimi kwani masuala ya uweza na nguvu si ni vya kwangu. Akaenda Bwana huyo akashinda. Aliporudi wa kwanza kumpokea ni binti yake, na mtoto ni mmoja tu. Nini kilitokea watumishi wa Bwana? Biblia inafafanua kiasi fulani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunajaribu kupata context gani hapa? Hautaki kulashi sana kwenye habari ya nadhiri. Tatizo lako lisikuchanganye, tuliza kichwa. Shirikiana hata na watu kama nataka kuweka hii nadhiri kwa Mungu, unaponiona kweli kwa level zangu mimi naweza nikatoboa. Haleluya. Tunaelewana watumishi wa Bwana? Yes na yes. Nadhiri inafanya nini? Nadhiri inakupa zaidi ya vile ulivyoviomba. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna uwezekano nadhiri ikaleta zaidi ya vile ulivyoviomba. Kitabu cha mwisho kabisa, Samueli wa kwanza 20, Samueli wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 21. Tusomee mama, and that will be the end of our session kwa habari ya neno kwanza. Karibu mama. Samueli wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 21. You may read for us. Karibu sana.
Samueli wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya 2:21, neno la Mungu linasema, naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa mtoto wa kiume, watatu na wa kike wawili.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Naye huyo mtoto Samueli hakuwa mbele za Bwana, akakuwa mbele za Bwana.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, huyu alikuwa ameomba tu katoto kamoja, Mungu akasema mimi siendaji hivyo. Na kupiga na ofa kabisa. Kwa hiyo nadhiri zinaweza zikachochea. Tungeliona zaidi kwamba nadhiri pia inakufanya Bwana unapomuita kwa shida yako nyingine aweze kutekeleza kwa namna ambayo ni ya wepesi zaidi, kama ilivyoandikwa katika Zaburi ya 50:15. Baada ya kusema watumishi wa Bwana, hilo ndio neno la Bwana kwa siku ya leo.